Nina kijana wangu hapa, nitafungua mlango wa maswali baada ya huyu kijana. Na kijana wangu hapa Usama, mtoto wa Sheikh Yusuf Hamza, mwana wa chuoni aliyesoma chuo kikuu cha Ummul Qura Madina, Makka, na amefariki mwaka huu kule Pemba Kengeja. Huyu ni mwanaye wa kumzaa, lakini na mimi ni mwanangu wa kumlea na ninaye hapa katika taasisi yetu. Angalau tuwakuze vijana, tuwape nafasi, si ndio hivyo eh? Tumpe walau dakika 5 mpaka 7 atupe vitu kidogo, na Allah ajalie katika mizani ya hasanati ya baba yake. Alafu baada ya hapo naona mna maswali mengi. Baada ya hapo nitaruhusu sasa mwenye kutaka kuniuliza juu ya somo hotuba yangu, namkaribisha aniulize.
حث المؤمنين على المحبة والوئام، وندبهم إلى صلة الأرحام، وحذرهم من القطيعة والخصام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغنا دار السلام. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته، فطاعته أجل نعمة وتقواه أعظم عصمة. فاتقوا الله أيها المسلمون، واعلموا أن أحسن الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuwahusieni kama inavyonilazimu kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha na kumwogopa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ifahamike ya kuwa hatofaulu mwanadamu yoyote katika huu ulimwengu na kesho akhera ikiwa hatomwogopa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema mwenyewe katika kitabu chake Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambao watakaofaulu. Nitapenda nijitambulishe kwenu nyinyi kwa majina yangu yote insha Allahu ta'ala, kwa sababu nafahamu ya kuwa sio wengi ambao mnanifahamu katika nyinyi, ni wachache mno ambao wananijua. Mimi naitwa Usama Yusuf Hamza Yusuf Ali Umar Abubakar Uthman Sagaf Al-Alawi. Pia napenda kumshukuru shekhe wangu, kipenzi changu, mlezi wangu Abu Ibrahim Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdali kwa kuniita na kunipa nafasi hii adhim kwa ajili ya kuja kutoa kalima kwenu nyinyi Waislamu. Leo insha Allahu taala biidhnihi wa mannihi wa karamihi nitazungumzia na kugusia baadhi ya makosa ambayo hufanyika juu ya wazazi katika kuwalea watoto wao. Kuna makosa mengi ambayo leo hufanyika katika suala la wazazi juu ya watoto wao. Katika makosa ni mtoto kukosa qudwa na kiigizo chema kutoka kwa mzazi wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadith aliyopokea Imamu Bukhari na Muslim, Kutoka kwa sahaba Ma'qid ibn Yasar radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min 'abdin, hakuna mja yoyote, yastari'ihi Allahu ra'iya, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampatia utawala, ikiwa ni utawala katika kuongoza nchi au ni utawala wa kuongoza hata katika nyumba yake. Yamutu yauma yamutu, mtu huyu ikamfikia siku yake ya kuondoka katika huu ulimwengu na akafariki, wa huwa ghashun lahum, hali ya kuwa ni mwenye kufanya khiana, asiwe mwenye kuwanasihi watu wake, illa harrama Allahu alayhi aljanna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema isipokuwa mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia kwake yeye pepo. Allahu akbar. Ni maneno mazito ikhwa, na ni maneno makali ya kusikitisha. Ikiwa sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya kuwa ni wasimamizi katika mambo, fama min ahadin illa waqad istaraahu Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote kati yetu sisi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya kuwa ni mtawala. Ikiwa si mtawala katika nchi, basi ni mtawala hata katika nyumba yake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyinyi nyote ni wachunga na nyote Allah subhanahu wa ta'ala atakuulizeni siku ya Kiyama kuhusiana na vile ambavyo mumevichunga. Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala anaeleza na anafafanua na kuweka wazi ya kuwa wazazi, mababa ndiyo sababu kubwa ya watoto wao kutokuwa na kuelekea katika njia ya kisawasawa. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa idha atabarta al-fasada fil awlad, na utakapozingatia ule ufisadi unaopatikana kwa watoto, wajadta anna ammata al-fasad, utapata wingi ule ufisadi unaopatikana kwa watoto, min qibali al-aba, unatokamana na wazazi wao. Na ukiangalia ni kweli leo, wallahi alazim, utamkuta mzazi anamwamrisha mtoto wake kuwa katika watoto wa kheri, anamwamrisha mtoto wake kufanya matendo ya kheri, lakini ukimtazama mzazi mwenyewe yupo tofauti na kinyume yale ambayo anamwamrisha mtoto wake kuyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, atamuruna an-nasa bilbir, je, mnaamrisha watu kuwa wema, watansauna anfusakum, na nafsi zenu mnazisahau katika kuamrisha mema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnayasema mambo ambayo nyinyi wenyewe hamyafanyi? Kabura maqatan inda Allah, ni chukizo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an taqulu ma la taf'alun, kuwa nyinyi wazazi mnayasema mambo ambayo nyinyi wenyewe hamyafanyi. Na ukitazama ikhwa, ni kweli wazazi wengi wanaamrisha watoto wao kutekeleza ibadati za kheri, wanaamrisha watoto wao kufunga, wanaamrisha watoto wao kusoma Qur'an, huamrisha watoto wao kuswali swala tano, lakini bil asafi shadid, ukimwangalia mzazi mwenyewe wallahi hata swala moja haswali. Hivi ni mfano gani huu ambao leo wazazi wanaonyesha watoto wao, na wakati sisi wenyewe tunafahamu ya kuwa matendo mazuri ni yale ambayo humfunza mtoto kwa vitendo kuliko kwa maneno. Ikhwata alkiram, tufahamu ya kuwa ni wajibu na ni lazima kwa kila Muislamu na kila mzazi kuzingatia namna anavyowalea watoto wake katika nyumba yake, na likitokea la kutokea baada ya hapo, Afahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innaka la tahdi man ahbabta, huwezi kumwongoa unayempenda, walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humwongoza na humwongoa anayemtaka. Na haya ndiyo yalimkuta Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam alifanya kila jitihada na kutoa kila sababu ili mtoto wake aongoke na awe katika watoto wa kheri, lakini ukiangalia wallahi alazim, anakufa mtoto wake katika ukafiri. Allah subhanahu wa ta'ala alimwahidi Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam ya kuwa hatoangamiza yoyote katika watu wake, lakini mtoto wake anaangamia. Kwa nini anaangamia? Nuh alayhi salatu wassalam wakati mtoto wake anaangamia, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, huyu ni mtoto wangu, ni katika watu wangu. Ikhwa, kwa nini anaangamia? Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu Nuh alayhi salatu wassalam, qala ya Nuh, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik, huyu si katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, matendo yake ni machafu, si mazuri. Ikiwa Nabiyullah Nuh alayhi salatu wassalam, na yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, alitoa kila sababu na kufanya kila jitihada ili mtoto wake awe katika watoto wa kheri. Lakini ikhwa, tunarudi pale pale ya kuwa at-tawfiqu biyadillah subhanahu wa ta'ala. Tawfiqi siku zote ipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, yahdi man yasha. Allah subhanahu wa ta'ala humuongoa na humuongoza anayemtaka, wayudhillu man yasha subhanahu wa ta'ala, na pia Allah subhanahu wa ta'ala humpoteza anayetaka. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wazazi bora kwa watoto wetu, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiq katika kuwalea watoto wetu, atujalie tuwe ni wazazi bora na tuwe tunatoa mafunzo bora kwa watoto wetu. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.